Karibu katika chaneli yako hii tena ya YouTube, naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami kwa vipindi vyote vilivyopita, na hii ni michezo, habari na burudani. Nikukumbushe tu jambo moja, kama ndo mara yako ya kwanza unaungana nami na kutazama video hii huku YouTube, usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi hewani. Na mwanamichezo, naitwa Junior, ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki kutazama na kusikia habari za kimichezo ambazo zimeweza kujiri na kutokea ndani ya viwanja mbalimbali vya kimichezo hapa kwetu nchini na vilabu mbalimbali yale ambayo yameweza kutokea katika vilabu hivyo. Na tukianzia na taarifa kutoka kule katika klabu ya Yanga ambapo kwa mara ya kwanza Tanzania hii nyota ya kimataifa kutokea kule Zambia mchezaji Clatous Chota Chama akionekana na uzi wa wananchi wa Jangwani. Chama sasa yupo tayari kushuka Avic Town kuendelea kujiweka sawa kuelekea pre-season. Timu ya Yanga itaelekea Avic Town katika michuano ya pre-season kujiweka sawa kujiandaa na msimu mpya wa 2024-2025. Pichani anaonekana mchezaji Clatous Chama akiwa na uzi wa Yanga akiwa na tabasamu baada ya kujiunga na wana Jangwani. Jezi namba 17 hii hapa. Katika mazoezi ya kikosi cha Simba, nyota Debora Fernandez ameonekana kuvalia jezi yenye nambari 17 mgongoni aliyokuwa akiitumia mchezaji Clatous Chama ambaye kwa sasa amesajiliwa na timu ya Yanga Africans. Mchezaji huyu Debora Fernandez ndiye ambaye atakuja kushika nafasi ya aliyekuwa mchezaji wa timu hiyo Clatous Chama baada ya kujiunga na timu ya Jangwani Yanga Africa. Mchezaji huyu atakapokuja kuanza kucheza, ina maana yeye sasa atakuwa na namba ambayo alikuwa anavaa Chama, namba 17. Hata hivyo, timu ya Simba imeweka wazi kuwa wamekwisha achana na kiungo wao wakati Sadio Kanouté mchana wa leo. Sasa rasmi kocha wa zamani wa klabu hiyo Mwalimu Benchika amekwisha wasiliana na mchezaji huyo ili akacheze JS Kabylie ya Algeria ambako yeye ndiye kocha mkuu huko. Mchezaji huyu ambaye alikuwa anaichezea timu ya Simba na kocha Benchika, sasa inasemekana kuwa Mwalimu Benchika ana mawasiliano na mchezaji Sadio Kanouté na kumuomba kuwa kama Simba imeachana naye basi akacheze huko ambapo yeye Mwalimu Benchika ameenda kufundisha katika klabu ya JS Kabylie ya huko nchini Algeria. Mwanamichezo, tunaendelea na habari zingine ambapo afisa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club ameweka wazi kuwa msimu ujao timu hiyo itakwenda na kauli mbiu ya ubaya ubwela, kwani kila timu itakayocheza nayo itawapa ushindani mkubwa kuanzia mechi ya ngao ya jamii ambapo timu hiyo itacheza mechi ya kwanza dhidi ya mtani wake Yanga Sports Club. Kauli ya afisa habari na meneja wa mawasiliano wa timu ya Simba Sports Club, semaji la Simba ndugu Ahmed Ally akisema haya kuelekea msimu mpya wa 2024-2025 ligi kuu Premier League Tanzania. Hata hivyo, Dildani Simba, klabu ya Simba imenasa saini ya mlinzi wa kulia Mtanzania Kelvin Kijiri kutokea Singida Fountain Gate Football Club. Nyota huyo mwenye umri wa miaka 24 anaelekea Msimbazi kuwa msaidizi wa Shomari Kapombe Baba Esther, yeye na Israel Patrick Mwenda atakayekuwa bora zaidi atakuwa mrisi mkongwe huyu ambaye anaelekea Ukingoni. Tukiendelea na taarifa zingine ambapo inasemekana kuwa John Bocco anaenda timu nyingine. Legendari mpira wa miguu John Bocco amesaini mkataba wa kuitumikia klabu ya JKT Tanzania baada ya kutemwa mitaa ya Msimbazi Simba kwa msimu Ujao. Lejendari huyu wa mpira wa miguu Tanzania bara John Bocco inasadikika kwenda kusajiliwa na timu ya JKT Tanzania kama unavyomwona pichani akiwa anasaini na akiwa amevaa uzi wa JKT Tanzania baada ya kuachana na timu yake ya Simba aliyokuwa akichezea awali. Hata hivyo, baada ya kuongeza kandarasi jipya kusalia Msimbazi rasmi, golikipa Ayoub Lakred amewasili nchini Misri kuungana na wenzake kwa maandalizi ya pre-season ya kujiweka sawa katika maandalizi ya ligi kuu watakaporudi nchini Tanzania. Kazi kazi kazini kwao. Mnyama Simba Sports Club akiwa mazoezini kuelekea msimu ujao huko nchini Misri. Kila kitu kipo huko na Simba pia wanajiandaa kufanya makubwa katika michuano hiyo ya pre-season watakaporudi kuanza msimu wa ligi kuu Tanzania bara. Na mwanamichezo, nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Naitwa Junior na hii ilikuwa ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami kwa vipindi vyote vilivyopita. Nikuombe tu kama ndo mara yako ya kwanza unaungana nami na kuangalia chaneli hii na video hizi na habari hizi ambazo tumekuza kukusogezea karibu, usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi hewani. Nikukumbushe tu, mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vijavyo na vizuri zaidi bora kabisa kutoka katika chaneli yako. Naitwa Junior, ulikuwa nami, lakini mpaka sasa kufikia hapa sina la ziada. Nikukumbushe tu usiache kunifuatilia kupata taarifa mpya zinapokuwa tu zimepandishwa hewani. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari na burudani. Mpaka wakati mwingine, bye bye.